Ama kufanikiwa juu ya vile vitu. Sasa ili afanikiwe ni lazima atafute namna ya yeye kufanikiwa, lakini kutokana na namna ambavyo aidha kuna mahali ameshikiliwa, amekamatiwa, anakuwa na upinzani uliosimama naye katika ulimwengu wa roho. Sasa ule upinzani kila sana, kila wakati utatumika kumzuia, utatumika kumnyima kuyafanya yale ayaonayo, yale ayatakayo ndani yake. Angalia kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango ni ule wa 7, Warumi 7 mstari ule wa 14 hadi 18. Warumi 7 14 hadi 18. Asema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndile nalolitenda. Hebu muangalie huyu mtu hapa, kama unasoma Biblia yako, lakini yani kama akili haiko nyumbani na kama hujachoka. Maana sijui nifanyalo. Hebu tuseme wote, maana sijui nifanyalo. Ongeza sauti tena, maana sijui nifanyalo. Sema kwa sauti tena, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo. Kwa sauti tena sema, kwa sababu lile nipendalo silitendi. Hebu muangalie huyo mtu, ana kitu anachokipenda. Kwanza anatuambia hajui afanyalo. Cha pili kinachomfanya aseme hajui afanyalo, anasema kwa sababu lile nipendalo kulifanya silifanyi. Bali lile nilichukialo ndilo nalolitenda. Kwa hiyo unakuta anafanya kinyume. Kuna kitu hakipendi lakini anakifanya. Kuna kitu anakipenda lakini hakifanyi. Punga mkono wako juu kama tuko pamoja tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri hapa. Hii ni nguvu inaweza kuwa juu ya mtu, ya kwamba mimi namtumikia Mungu kwenye hii madhabahu, lakini angalia, nizungumza kwenye ibada ya pili, waliokuwepo kwenye ibada ya pili, nasema Mungu anaweza akakupa kitu ndani yako, lakini kile alichokupa ukashangaa mtu huyu ni mwimbaji, anaitwa mwimbaji kwaya ya vijana mfano, kwa mujibu wa taratibu, anaitwa kwaya ya uinjilisti mfano, anaitwa kwaya kuu mfano, anaita kwaya nyingine inaitwa Betheli mfano. Ataitumikia madhabahu, akishamaliza unaweza kumuona amegeuka kwa taratibu za kwetu za Kiluteri, ataisujudia madhabahu. Lakini muangalie, pamoja na kwamba utamuona kwa nje anafanya matendo haya, pamoja na kwamba Mungu amempa fursa ya utumishi kwenye madhabahu ya Mungu, angalia anachokifanya. Utamkuta kuna kitu kinachomtesa akiwa hapo hapo kwenye praise team, akiwa hapo hapo kwenye kwaya anayoimbia. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho kuna kitu anachopenda kukifanya kama hichi cha kumuimbia Mungu, lakini hana fursa, hana nafasi ya kukifanya kile kitu sawasawa na Mungu atakavyo. Atakuwepo hapa anamuimbia Mungu, lakini baada ya muda fulani atajikuta amejichanganya. Mfano nilisema kwenye ibada, yuko kwenye zinaa. Ni nini kinachomfanya amuimbie Mungu? Tena tukiwa mahali hapo tunaona namna anatushawishi na tunaiona neema ya Mungu ikiwa juu yake. Ni mtu ambaye yuko ameshikiliwa na nguvu ya kiutawala kwenye ulimwengu wa roho kutoka kwenye familia anakotokea. Ndicho Warumi anatuambia kupitia Paulo ya kwamba mimi Paulo nimeokoka, ninahubiri, lakini nina mambo nisiyotaka kuyafanya, lakini najikuta yale ninayopenda kuyafanya siyafanyi, lakini yale ninayoyachukia ninayafanya. Akishamaliza kuifanya hiyo zinaa atajuta, atalia, ataumia sana. Anaweza akatafuta na mtumishi wa kumuongoza sala ya toba, ni sawa, lakini bado kama hajaondolewa kwenye hicho kiti, hajaondolewa kwenye huo utawala, Nguvu kazi yake
ni kuhakikisha inamkosanisha na Mungu, inamfarakanisha na Mungu,
inamnyima uhuru wa kutumika. Lakini sio uhuru tu,
shetani anajua ya kwamba
kama Mungu amekupa neema ya kitumishi ndani yako, kwenye huo utumishi
kuna baraka za Mungu zilizoambatana na huo utumishi.
Anachofanya, hataki usipokee hizo baraka. Kwa hiyo utakuta anamchelewesha mtu huyo, anamletea aina ya vikwazo katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yake.
Kwa lugha ninayozungumzia,
kama ungekuwa ni ulevi, huo ulevi haupo kwa nje, upo kwenye eneo lililoko ndani ya mtu linaloitwa nafsi.
Hebu sema nafsi, hebu sema nafsi, hebu sema nafsi. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele hapo. Piga makofi kwa sababu tunampigia aliye hai.
Nisikilize mtu wa Mungu, ninakwambia kitu cha muhimu sana ambacho kama ukipata neema ya kuona madhara fulani kwenye eneo la maisha yako, tayari huu ni ufunuo ya kwamba kumbe kitu hiki nisichokitaka, kumbe kinanitesa, lakini kiko mahali fulani, mahali panapoitwa nafsi. Kwa maana ndiko shetani naye anakopambania kuweka vya kwake. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka vya kwake. Mwanadamu anapomkosea Mungu, akamtenda Mungu dhambi, anapungukiwa na ule utukufu. Maana yake kinga ya vile vya Mungu ndani yake. Kwa shetani anapata mwanya wa kuachilia vya kwake. Kwa hiyo na yeye zinaa ni tunda la kwake mfano, kiburi ni tunda la kwake mfano, kujivuna ni tunda la kwake mfano, na kadhalika na kadhalika. Sasa mahali pekee pa shetani kutimizia, mahali pekee pa shetani kutimizia ni eneo moja tu, anaitumia nafsi, kwa sababu anajua ili mwanadamu afanikiwe, ili huyo anayehubiri mbele yako anayesimama, ili afanikiwe, nafsi yake iwe salama. Lakini vikiwepo vitu vinavyomuumiza, kama ni ndoa inamuumiza, nafsi yake haiwezi kuwa salama. Kama ni biashara inamuumiza, nafsi yake haiwezi kuwa salama. Kama ni changamoto ya familia inamuumiza, nafsi yake haiwezi kuwa salama. Na anajua nafsi ikishashindwa kuwa salama, ikishakosa usalama, vile vile mafanikio ya huyu mtu kiutumishi, kikazi, kibiashara
yatadumaa, yatadorora. Oh, haleluya.
Nisikilize mtu wa Mungu. Oh, hii ni neema ya pekee. Nataka nikuambie, ukapata neema hii ya kushughulika, yani umepata kama tunavyojifunza hapa, alafu ukatafuta zamu yako. Si tunaiombea mahali hapa, hapa tunaombea tu kama vile ni kama vile tumefungulia kuomba, lakini ukapata neema ya kushughulika, kuna vitu vingi utaviona.
Na mtu huyu anayeshughulika, ukitaka kuingia, ukitaka kujua dalili, ndoto zako nyingi zitakuwa ni pale ulipotokea, ulipozaliwa.
Mtu aliyekwama kwenye idara ya nafsi iliyobeba mafanikio, utakuta unaota ndoto
shule hiyo, aidha ni shule ya msingi mfano,
lakini unapoletewa shule ya msingi, lugha ya kiroho inakwambia vita yako iko kwenye chimbuko, kwenye chanzo chako cha familia.
Punga mkono wako juu tena kama unaelewa. Punga mkono wako juu tena kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tena Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Paulo anasema sijui nilifanyalo, lakini anatuambia ya kwamba analolifanya ni lile asilolipenda.
Kwa mtu anaweza akamtumikia Mungu lakini bado akajichafua.
Kama nafsi yako haijashikamana na huyo Mungu, jambo la kwanza sio kushikamana, haijaachanishwa na vile vya misingi ya familia, kwa sababu zinaa ni matokeo ya msingi ulio kwenye familia. Inawezekana umetoka kwenye familia ambao kuna hilo agano la zinaa. Nisikilize kaka, nisikilize dada, nisikilize na mtu mwingine unayesikiliza ambaye Mungu ameweka kitu cha kiutumishi ndani yako. Huwezi kuishinda zinaa kwa akili zako, kwa jitihada zako, ila mambo hayo yote Unayashinda pale Roho Mtakatifu anapoachilia maarifa. Na maarifa ni kama ninayokuambia kwamba unapopata neema ya kujua kwamba kumbe zinaa inaonitesa, kumbe iko kwa wazazi, ndio maana kuna ndoa za mitaala, ndio maana watu wanazalia nyumbani, ndio maana watu wako hivi, ndio maana ndoa zidumu, ndio. Sasa hapa
Unaanza kushughulika na msingi. Punga mkono wako juu kama tuko pamoja tena. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe.
Unataka kumsaidia huyo mtu, ni mume wako unataka kumsaidia, kuna mahali amekwama, unaona si kwamba ashiki hela, kushika hela na shika hela, lakini zinaishia kwenye ulevi, na mwingine haziishi kwenye ulevi. Yaani utashangaa zimeisha tu katika mazingira ya kutatanisha.
Ana vitu vinavyopewa kipaumbele kwenye maisha yake, vinavyohusika kuvuruga vile alivyovibeba katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kweli vitaingia vitu, ni kwako fedha zitaingia, lakini kama nafsi yako imekamatwa na hiyo nguvu, na hiyo nguvu ndio inaamua ya kwamba maisha yako yawe kwa namna gani, ile nguvu ndio itakayo pia pangilia kile kinachopita kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe tena. Oh, Yesu asifiwe tena. Hata kama umechoka, Bwana Yesu asifiwe tena.
Anasema sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile ninalolichukia ndilo nalolitenda.
Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni